Kulingana na katiba ya Kenya, mimi ningesimamisha Indakwa asipate nafasi ya kuwania hii kiti kwa sababu hajawacha kiti yake ya MCA. Lakini mimi niliambia mawakili wetu kwamba msiende hiyo safari kwa sababu I am the chief whip of government and I know President William Ruto anajua kwamba Indakwa atapoteza kiti, ndio hawakumwambia ajiuzulu, ataanguka na atarudi kiti yake. Mheshimiwa Seth Panyako, you have a unique opportunity ya kuunganisha watu wa Kabras. Nitarudi hapa wakati nitakuwa nikimuonyesha Indakwa kama MCA mwenye anarudi kwa kiti yake after the election. Indakwa, there is no problem with him. Indakwa ni ndugu yetu Mkabras. He has a few weaknesses hapa na pale, lakini Waluhya tunajua hata msichana awe mrembo namna gani hawezi kosa kasoro hapa na pale. Ndakwa, nyinyi mmembariki. Ile siku mlibariki yeye, mlibariki mimi. Mimi mkanifanya MCA, mkafanya Indakwa akawa, mimi mkanifanya senator, mkafanya Indakwa MCA. Mimi nikabarikiwa huko Nairobi nikawa chief whip, Indakwa akabarikiwa akawa minority leader. Indakwa, ridhika na hiyo, mimi nimeridhika na yangu. Malulu amelala, wewe endelea na kazi yako mzuri, mimi naendelea na kazi yangu mzuri. Mheshimiwa Seth Panyako ashike kiti ya Moses Malulu Injendi. Vana Meru, Indakwa asipokubali mambo yangu nitamsema, nitamsema, nitamsema. Indakwa wewe, mwaka ya kwanza nimeleta 17 billion nikapatia Barasa. Mwaka wa pili 17.5 billion nikapatia Barasa. Mwaka wa tatu huu 18.2 billion. Wewe Indakwa na Maina kutoka Butere, leader of majority, wewe Indakwa leader of minority, ndio nyinyi hukaa watu watatu na Barasa kuamua pesa yenye Khalwale itaenda wapi. Indakwa, mwaka wa kwanza ulileta Kabarasi, West Kabras ulileta ngapi? Mwaka ya pili Indakwa, West Kabras ulileta ngapi? Mwaka ya tatu Indakwa, West Kabras ulileta ngapi? Sasa kama kazi ndogo ya kuwa MCA imekushinda, utafaulu kupigana na wanaume kule Nairobi maneno ya Malava yote kweli? Hiyo ni heshima. Mnipatie nafasi. I keep on training Indakwa. Siku moja atakuwa kuwa MP, na siku yenye Indakwa atakuwa MP itakuja. Hiyo ndio siku wakati huyu Seth Panyako akimaliza kuwa MP, mimi nitakuwa ninaondoka kama governor. Seth Panyako tutampatia governor, Ndakwa atakuwa ameiva kuwa MP. Yeye hii mbio anaenda wapi? Vijana, muwe na tabia kama ya kina mama. Shika kitambulisho, nenda ushike kura tarehe 27. Kitu yenye itaamua sio hizi ndege zinaruka, kitu yenye inaamua ni nini? Kura. Mheshimiwa Your Excellency Natembeya, you are a very senior administrator. Unajua siri ya serikali, lakini mpango yenye serikali iko nayo, nimeambiwa kitu ya kwanza, kwa sababu wamejua Seth Panyako wamewashinda serikali, nyinyi mmeanza kusajili majirani wetu kutoka huku Kalenjin waanze kushika kura, wa transfer ziwe hapa Malava ndio wapige kura. Chairman wa IEBC, sikia vizuri. I am one of the senior most parliamentarians. I warn you, chairman, maneno ya kuhamisha wapigaji kura kutoka huko Nandi, kutoka Uasin Gishu.
Wanandi wakuja kupiga hapa kura, uwache. Sasa tumejua ukifanya hivyo utakuwa umeanza kupiganisha Waluhya na Wakalenjin, kitu ambayo sisi hatutaki. Wakalenjin wapiga.